Wataalamu wa mazingira kutoka kusini mwa bonde la Ufa wameonya vikali dhidi ya hatua ya naibu wa rais Rigathi Gachagua kuruhusu ukulima ndani ya msitu maarufu Shamba System.
Naam, wakiongozwa na mwenyekiti mtandao wa maliasili kaunti ya Narok Nicholas Ole Murero, baada ya kuhudhuria warsha ya siku 3 kuhusu mazingira mjini Narok, walisema kwa kauli moja kuwa sharti mazungumzo baina ya serikali na washikadau yaafikiwe kuhusu utaratibu huo.
Na Murero anasema kwamba anahofia uwezekano wa vita baina ya jamii zinazoishi maeneo ya juu na chini kwenye msitu huo, akisisitiza umuhimu wa kuhifadhi msitu kama awali.
The proposed reintroduce the outlawed Shamba system will deplete the already deteriorated forest resources in Narok County and Kenya at large. We welcome and appreciate government effort to increase food production, and this can be done through smart agriculture. We have 80% of land in Narok available for various activities. And for us to succeed, we do not have to introduce crops into our forest, which only cover 10%.
Maybe it might be a good idea for the bare land, but not for a place like Narok, whereby some people took it wrongly and they started inventing the forest. Because once we start that, the water levels that we have experienced right now as a good measure of water flowing to Masai Mara will be affected, and our animals and tourism will be affected, because once people are in the Mau forest again, the rivers will be affected, the rainfall and many things will go wrong.